Mchezo wa siasa ni mtamu sana. The players of politics ndio wale wale. Wacheza siasa ni wajanja sana. Tukutane na politics na policies. Tukutane na politics za Mheshimiwa Meja. Anasema hivi, akifanya vile, anafanya hivi, akisema vile, na ni yule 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 aliyesema vile.
Nani huyo?
Mheshimiwa Meja.
Calm down, mheshimiwa.
Ninakuja kesho. I will be there. I will be landing tomorrow.
Wewe unajua ile moto unachezea wewe.
Simu ni yangu, naweza andika vile ninataka, okay? Simu ni yangu. Is it illegal to have two phones in this country?
Kwa hivyo wewe ndio unapigia madetective huku.
Oh, kuwa na simu mbili ndio inasema ninapigia ma detective huku.
Unajua mambo yako utaangalia mambo, utaangalia venye unakaa wewe.
Is it? Angalia yako tafadhali. Zile video niko nazo wewe.
Wacha nielekee kwanza kotini just to make sure that all those charges are dropped unconditionally.
Waenda kotini mu make sure zimewithdrawiwa.
It is well, sir.
Na ikiwezekana itakuwa tu ni Risi na wanakuta kwa koti na walikuwa wamemfuta.
Yes.
Place where he was born. And mine is Kenya, so warm and wild and free. You'll always stay with me here in my heart. My land is Kenya, right from your highlands to the sea. You'll always stay with me here in my heart, here in my heart.
Kanini? Kuna vitu zilikuwa hapa na ziko, si ndio? Hii nyumba inakaa empty sana.
Eh, mimi nilikuwa saa iko mkiaje?
No, kuna vitu zilikuwa huku na sioni.
Oh, ni picha. Ni picha.
Uliziuza?
Ah, ni mama alipeana kwa ule mtu wa picha, alimwambia enda apige zingine.
Eh. Apige na sisi ndio tulikuwa.
Oh.
Anapiga ama alikuwa anafanyia nini?
Ah, sikuwa zinasimama sasa, akamwambia kwa inasimama vizuri, akasema enda apige zingine.
Sema kuripea.
Oh.
Sema kuripea.
Sawa kulipe.
Si umemaliza? Enda tu wewe unaweza enda. Kupiga. Kupiga na sisi ndio tulikuwa. Kwani mbona sisi hatukuitwa tupige?
So warm and wild and free, you'll always stay with me here in my heart. My land is Kenya, right from your highlands to the sea. You'll always stay with me here in my heart, here in my heart. My land is Kenya, right from your highlands to the sea. You'll always stay with me here in my heart, here in my heart.
Nani alichukua picha hizo ninaona kwangu nyumbani? Ama umekuwa kachero wa Mama Junior?
Ah, hapana, hapana. Picha, picha, picha.
Eh? Picha na video. Yes, sio malaika ati alijituma huko.
Sielewi. Picha na video sielewi.
David,
Sielewi mheshimiwa. Picha na video sija
nilikuambia na nikakukanya na nikakuambia you make sure hakuna picha hata moja inachukuliwa huko. I made you to be in charge. I trusted you.
You need to verify your trust.
Mambo ya picha na videos.
Sasa wewe, mimi sina imani na wewe at all.
Lakini nakuhakikishia mimi si, I'm not part of it.
I am telling you.
Wacha nitakusaidia.
Nani? Ni nani amefanya hivi?
Nitajaribu hata kuangalia angalia.
David, please toka. Get out. Nina lose trust na wewe kabisa sasa. Nyang'ao wewe.
Shika simu. Angalia hiyo simu na leo iwe siku yangu ya mwisho na wewe kuwa na any deal. Mimi sasa nakusaliti juu ya kitu kama hiyo inisaidie na nini? Ni mambo mangapi tunafanya na wewe? Kama ningetaka kukusaliti, hiyo ndio jambo ya kukusaliti. Inanisaidia na nini?
Wacha nichukue hii simu.
Inanifaidi na nini? Eh? Uangalie hiyo simu na leo iwe siku.
Kwani unaweka mapini ukisima?
Wacha nikwambie. Si ninajua ile mzigo ulituma South Africa na uliongeza sako. Kama nataka kukusaliti, nitakusaliti na kitu ya maana.
Utaniambia ni ngapi?
My lawyer.
Detective? Aha, Switzerland. Switzerland. Can you tell me about Switzerland?
I need my lawyer. Nahitaji lawyer wangu. Nahitaji lawyer. Sidhani kuna mtu anaweza kuwa ameingia ati akachukua.
Actually, Stella was there ndiye alikuwa anatusaidia kutafuta, but we didn't find them.
Unasema mlikuwa mnatafuta nini? Sababu zilikuwa tu hapo zote. Yaani hata soda hivi ama mkate nusu kuniletea na unajua nilikuwa jela.
Na sasa
Unaona kama huwezi enda.
David, mimi ndio unafuta kazi ama ni mimi nimekufuta kazi?
Unasema nini?
David, sasa dosi yenye niko nayo yako wewe, hii ni in fact hata mete haiwezi nifunga. Saa hii nikikataa kazi ni unanipeleka nyumbani.
Stella. Ni kunithreaten na nithreaten.
Naweza kurudisha huko kwenye ulitoka.
Yes, hamjambo. Habari ya kazi? Najua sasa kwa siasa sasa zimezidi katika nchi yetu. Mnaendeleaje? Yes. Mmesema mengi wakati nilikuwa nimeenda. Sijui kama mlinisubiri kweli. Si mlikuwa mmesema mengi. Lakini mtaniruhusu kwanza niongee na watu wangu, halafu maswali itakuja baadaye. Sawa sawa. Wananyika wenzangu wenye kuenzi ukweli na haki, kama ilivyo desturi yetu, wote na wasalimu pahali popote mulipo katika taifa letu tukufu.
Patrick, I thought you should be preparing.
Yes. I was just finishing up this book.
See, okay, excuse, unajua babako ana land leo.
You said in the evening.
Ah ah, ilikuwa saa 6 leo.
Oh, it's almost 1.
Please, just take the shortest time possible.
Let me prepare.
Alafu tuende. Wacha kina Kanini pia wa prepare, please.
Okay, give me just a few seconds.
Just change very fast. Kanini? Kanini? Please, ebu kuja. Kanini? Leo mzee anaingia. Na sasa nataka tumfanyie party.
Unakuja leo?
Sasa Utajitayarisha na ubadilishe vizuri, uvae ile nguo yako best. Tunaenda party.
Hatupiki, nilikuwa nafikiri unasema ni prepare nipike.
Hatupiki leo, tunakula nje.
Eh.
Kanini sasa ubadilishe haraka, ambia Mose pia.
Hata Mose.
Tunaenda wote. Ni familia ya mheshimiwa, tunaenda kusherehekea mheshimiwa anakuja leo.
Asante.
Ya, sasa badilisha tu haraka, wachana na hata kama vyombo hujaosha, wachana nazo sasa. Enda tu badilishe, alafu tuende. Wow. Anyway, let me also prepare very fast.
Yaani huyu anaweza kuwa ni yeye anafanya hizi shughuli zote kwa hii ofisi yani. Amekuwa tu hapa serious. Hii wakati wote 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 ni huyu kikulacho kinguoni mwako. Sasa huyu tutafanya naye aje? Na hizi matisho zake. Lakini anacheza na moto, anacheza na moto. Yaani naona kama anacheza na watoto. Hey. Lakini hizi matisho zake, lakini hakuna kitu anaweza fanya. Yeye hajui anacheza na nani. Hajui anacheza na nani. Huyu hata kuenda anaweza enda. Stori zake zisikiangu. Tutadili na yeye vilivyo. Cha kwanza mheshimiwa aingie kwanza.
Ndugu zanguni, kama mnavyoelewa, mengi yamesemwa na mahasidi wangu kwa muda mfupi sana wakati nilikuwa nje ya nchi. Ndiyo posa Wananyika wakasema, paka akitoka panya hutawala. Poleni sana mahasidi wangu wa kisiasa, eleweni safari sio kifo. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nimerudi, and I can assure you your honeymoon is over. Kutokana na unyama na ukatili ambao umetendewa Wananyika kwa jumla, nimeongea na mkubwa wa vitengo vyote vya usalama nchini, and I have put him on notice to withdraw immediately all the accusations na charges, trumped up charges ambazo alipeleka huko kotini. And it is unconditionally. We are telling him to withdraw without reservation, failure to which he will have himself to blame. We will all stand together to be counted in the protection and preservation of the sovereignty of our Constitution. These, like Nelson Mandela, are the ideals that we cherish and are ready, and if need be, we are ready to die for. Nikifikisha hapo, Wananyika, nimerudi na nitakuwa nikichukua maswali yenu moja ama mbili, kwa sababu siku ya leo sio siku ya maswali, but I'll do with one or two.
Mheshimiwa, tell us, you have been gone. But where exactly have you been?
Ni vizuri nijibu hata kwa lugha ya mama ndio watu waelewe Wananyika ya kwamba mimi nilikuwa nimetembea hapa nchi ya kaskazini hapa juu kwa rafiki yangu mmoja ambayo amekuwa mchumba wa Wananyika, amepata mke hapa, na sasa mimi nilikuwa nimeenda dowry, isipokuwa ni nyinyi hamuulizi maswali, ni kutaka mambo ingine mengi.
Ningewaambia niko udhoni. Na mtu akienda udhoni haambiagi watu wale wengine anaenda. Nyinyi mnasema, mnaambia dunia mnaenda. Lakini wangeniuliza ningewaambia.
Anafanya akisema vile, na ni yule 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 aliyesema vile.
Mheshimiwa Meja.
Mose. Hey, Mose, wewe baki hapo peke yako. Wewe baki hapo peke yako.
Nini sasa? Kuna nini?
Ha? Kwa nini? Wewe baki hapo peke yako hapa.
Wapi?
Si tuna madam amesema tuvae tuende. Anakuja kutupika.
Mnaenda wapi?
Si tunaenda au anatupeleka eti out. Eti ku nje.
Nyinyi na nani?
Sisi zo amesema eti hata wewe uvae eti.
Ai kweli, mimi.
Wewe baki hapo peke yako. Mimi naenda kudress na ng'ara leo.
Tunaenda out. Wachaka tu moshene. Unajua unakujana na moshene design zingine hata mtu akuelewi.
Unajua
Sikuwa mpole, nielezee hatua kwa hatua. Kitu moja baada ya nyingine.
kwani nimesema sherehe si mheshimiwa anarudi.
Sherehe ni ya nini? Anarudi. Alafu kwa hivyo hakuna kula leo hapa.
Hakuna kula huku. Tunapikiwa leo hata sisi tunakaa chini tukula, amesema hivyo.
Alafu umesema unabadilisha nguo.
Amesema hata ubadilishe.
Nani?
Si madam Mama Junior.
Nibadilishe nguo.
Eh.
Tunaenda out.
Eti eh.
Kukula na kukunywa.
Kukula na turudi. Eh.
Hakuna kazi ya geti.
Nakwambia hata mimi leo sioshi vyombo. Uzuri niko nimeosha zile vyombo zote.
Usikuwa unanifanya na furahi tu hapa bure na kumbe unanienjoy. Unajua saa ingine mimi nakuogopanga tu unaweza nifurahisha tu, unaweza niweka tu juu hivi.
Niamini. Niamini, niamini.
Tunaenda nje. Kukula nje. Ah.
Mheshimiwa anarudi.
Nijitayarishe ama?
Uvae nguo smart. Acha mimi niende wewe.
Sawa.
Nana wewe una haraka.
Kwani lakini inaweza kuwa ni kweli. Mimi naweza kunidanganya kweli? Acha nidanganye. Hii sio joke. Hii ni ukweli. Sasa mimi nijipange hapa.
Kwa sababu wakati nilikuwa huko hiyo udhoni, tuliongea na rais huyo wa hizo nchi mbili zinazozana, and I wish him all the best. Na ninajua ya kwamba tutapewa galani kadhaa za mafuta. Imekosa hapa, na kwa sababu anazalisha kwa wingi mafuta, watu wangu watapata, hawatakuwa na shida ya mafuta. Pia nilipitia kule China. China kuna mradi umekuwa ukiendelea na umekamilika. Na yule professor wa science university wa research University of mnaitaga Wuhan akanialika nipitie huko, na kwa sababu nilienda, kuna mradi tulikuwa tumempea wa kuzalisha, wa kufanya punda wetu wazae kwa wingi. Kwa sababu gani? We value donkeys as the means of transport za watu wetu. Na kwa sababu koti ya hapa ilipatiana ruhusa punda wachinjwe, tukaona kutakuwa na uhaba. Imagine the cry of my people. This is the chief transport mode, a means ambayo inatumiwa na watu wangu. Kwa hivyo niliona ni vizuri nitumie hata pesa zangu niende huko China, na mradi umepatikana. Na hiyo mbegu ambayo imepatikana inaweza zalisha watoto wa punda kutoka 5 hadi 7. If you can't beat them, join them. Wanakula chache na sisi tunapata za transport ya kutumikiwa. Sio ni mzuri watu wangu? Yes, yes.
Sasa tukuulize, naweza tamani nikuulize swali moja hapa. Kwenda kwako ni mapya magani yale umepata kule kwenye ulikuwa umeenda ili yenye inaweza saidia sisi wananchi wa kawaida?
Wakati nilikuwa huko nilikuwa na vikao na mabalozi wa nchi kadhaa, sana sana za ughaibuni, na nimepata hakikisho ya biashara. Kwanza miraa watakuwa wakinunua kwa wingi. Zile nchi zilikuwa zimesema haziwezi nunua na zimepitisha sheria, sasa watakuwa wananunua miraa kwetu. Pili na la muhimu, wakati nilikuwa huko niliweza kupata mmea ambao ukipandwa mipakani hakuna nzige, locust haziwezi kukuja. Zikikuja zikikula zinakufa. It is opposite ya kale kanaitwa madhege. Si kuna kanaitwa madhege hapa. Mbuzi zikikula zinatoa meno sijui nini. Sasa hiyo Locust zinaangusha meno.
Okay.
Zinaangusha meno. Na ni mambo ya ajabu. Tunafurahia, tunasema ni asanti. Yes.
You've not explained clearly about your assets and accounts which were seized.
About assent.
Yes.
Si ndio hii? Naongelea maneno yake.
Yes.
Hii kama vile nimewaambia ni siasa za wahasidi wangu. These are political nemesis wangu ambao kazi yao ni kutafuta vile wataniangusha. Na nimesema nimerudi na niko katika kinyang'anyiro. And you'll be hearing from me kwa sababu nitakuwa nikioffer myself, my candidature for the position that I'm going to review. Maybe I'll let the nation know kukifika kesho. Nimewashukuru sana, asante sana kwa kuhudhuria.
So, Mheshimiwa,
God bless.
Mheshimiwa, you want to be the president?
so you mean you want to be the governor?
Tomorrow, tomorrow.
Mheshimiwa?
Another time, another time, another time, another time.
Wow, what a nice day. Sasa mzee, leo ni siku yako. Karibuni sana, leo tunasherehekea. Leo ni furaha, furaha Patrick. Today is our happiest moment kama jamii ya Mheshimiwa Meja. Tumekukaribisha sana, tunasherehekea, tumefurahi kuwa na wewe kama jamii. Unaona mpaka Mose hayuko kwa gate, Kanini sio jikoni leo. Just feel free. This is your meal. Ukule, ujivinjari na tusikie vizuri. Karibu sana mzee.
Very well. Asante sana.
Karibu, karibu, karibu. Yeah.
Asante sana.
So mnaweza kuendelea tu na chakula.
Naweza endelea? Yes.
Sawa.
Yes, Kanini.
Mose.
Mose,
Tumeshukuru sana mzee kwa sababu ya kutuleta hapa. Tumefurahi sana.
hiyo ni ya kunawa mkono naye Mose.
Mose.
Si ya kukula.
Asi matunda ama oni hapo nao.
You amaze me sometimes. What?
Fanya Mose.
Ache. Ache.
Umekunywa hiyo maji?
Ache mama, sio matunda Kanini ache.
Ah.
Finya hivi, finya hivi. Hivi. Hata hivi.
Kanini onyesha huyu ashakula. Hata anataka hiyo maji anataka kumaliza akikunywa. Hey.
Alafu
Rudisha tu hapa Mose. Si ulikuwa umenawa mkono?
Noka na hii maji. Nilikuwa
Okay, sawa tu, sawa, uko sawa, uko sawa tu. Unaweza kuendelea tu kukula. Yeah.
sasa unanichomea.
How do you feel that? Being
Wonderful to be back home. Wonderful. Wonderful.
Exactly.
How have you been?
I've been fine. Just studying. My classes now are online.
No.
Yeah.
Ah, that's great. That's great. Massachusetts ilikuwa namna gani?
I didn't stay for long.
Okay.
But I agreed with the admin that my class will be online. Yeah, so
Ulionana na Junior?
yeah.
Mose, tumia hizi.
I was even thinking he should also do online classes. Yeah, there's no need of him staying there.
And that's okay. It's a good idea.
Yeah.
Why don't we explore on it?
Yeah, we can.
Let us explore on it and see whether he can come and do it here.
Yeah.
Najua hata maneno hii ya COVID imetufundisha mambo mengi sana.
No.
Imetufundisha ati you can work from home. You can study from home.
Yeah, it's possible.
No.
Yeah, it saves a lot. Yeah.
Ah, very well.
Nice.
Very well.
So, Baba Junior, unajua this reminds me of those old days.
Yeah. Yes, my dear. Old, old good days.
Old, old sweet days.
Wakati tulikuwa age ya Kanini na Mose.
Yeah.
Yes.
That wonderful age.
When I first met you.
Yeah.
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 Ulinipeleka pahali na actually kama venye Mose alikuwa anafanya, I think I also did my own things.
A wonderful lady God has given me. Wonderful. Umesimama na mimi the whole journey. Na hata nina message yako. Ile message ya mam iko wapi?
Oh, nice.
Iweke. Iweke. Sikiliza.
But you guys don't embarrass me here, you know?
For me,
For you.
it's all right, Patrick.
Don't embarrass me. Where is it?
For you. For you.
Please mind your business.
You placed gold
Uh-huh.
on my finger. You brought love like I've never known.
Like I never
You gave life to our children and to me a reason to go on. You're my bread.
We.
You guys need to dance or something.
Tuendelee na kukula.
It's all right.
Tuendelee na kukula. Tuendelee na kukula.
Come on, you dance. Moses, you want to dance?
Watu wa dance, watu wa dance.
Ngoja tumalize kula tuta dance.
Thank you.
Ngoja, hizo ndizo tulikuwa tukidance na mam. Yeah.
That must be ancient of days.
1922 hapo.
Ancient days.
Don Williams. Najua nyinyi mnatakaga ile muziki ya kurukaruka, kurukaruka,
Oh yeah.
Kuduf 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 kuduf.
kurukaruka, kuruka. Ah, hiyo, hiyo. Nasikia hata Kanini anaisema. Ya kufanya nini Kanini?
Ya kuduf kuduf kuduf.
I don't relate with that.
Kudu, kudua, kudu. Sisi ilikuwa pole pole hivyo. Naona? Ni kama una meditate. Wimbo ina meaning, inakufundisha kitu.
I will grow sick nikisikia hii. Me, I will grow sick.
Ai. Ai. Nyinyi najua.
This is the best feeling I've ever had
Glory to God.
in this family.
Very well.
Thank you so much.
You know you are wonderful woman. Haki umesimama na mimi kwa hii barabara. Huh? Kuwa bibi ya politician unafikiria ni kitu rahisi? Unakutana na makali ya ulimwengu. Na ninashukuru Mungu. Hata nashukuru hii timu yote ya watoto wangu, hata hawa kina Mose na Kanini wamesimama na kazi mzuri.
You're my
No.
They are part of our family. They are part of our family.
when I'm hungry.
Mchezo wa siasa ni mtamu sana. The players of politics ndio wale wale. Wacheza siasa ni wajanja sana. Tukutane na politics na policies, tukutane na politics za Mheshimiwa Meja. Anasema hivi, akifanya vile, anafanya hivi, akisema vile.